Kwa jumla yake nitumie fursa hii kama ilivyo ada kushukuru kwa utendaji wa kazi kwa ujumla, watendaji wa kazi kwa wilaya ya Tandahimba kwenye nyanja zote mnafanya kazi vizuri sana. Kuna miradi mingi nakumbuka kupambana kwenye mradi ule wa maendeleo endelevu na mapambano dhidi ya uviko. Kama mkoa tulifanya vizuri sana, tulimaliza katika ule muda wa awali tuliopangiwa, na hata walipoongeza muda kama taifa lilipoongeza muda, sisi haikutuhusu, na wilaya ya Tandahimba moja ambayo ilikamilisha mradi ule kwa muda ambao kama mkoa tulijipangia wenyewe, na kazi hiyo mliifanya nyie kwa ujumla wenu. Kwa hiyo niwashukuru na niendelee kuwaomba tuendelee kufanya kazi hivyo kwa ushirikiano, kwa tija kubwa, kwa manufaa ya wilaya, mkoa na taifa letu. Lakini pia nipongeze kwenye sekta ya elimu. Mimi nasema mnafanya vizuri. Nani anabisha? Mnafanya vizuri, au Mtwara tunafanya vizuri. Sababu watu wako kazini kila siku. Wanaamka asubuhi wanakwenda kazini. Kwa uwepo tupo tunafanya vizuri, kuna watu wanafaulu. Tupo tunafanya kazi na tunafanya vizuri. Na taarifa hapa zimetolewa, na mimi katika kikao changu cha kwanza leo sitaki kurejea taarifa yoyote iliyotolewa. Nazo sababu. Kikao hiki ni mwendelezo wa vikao vingi ambavyo tumefanya. Mwendelezo wa kikao cha au maazimio ya kikao cha Masasi cha tarehe 7 mwezi wa 10 2021. Kama mkoa tuliazimia mambo mengi, tukaa kama mkoa mzima wote tulishiriki. Watu kutoka Tandahimba kwa uwakilishi wetu tulipata fursa ya kushiriki. Tukafanya maazimio kadhaa katika sekta mbalimbali ambayo tunaanza utekelezaji. Leo tumekuja kwa ajenda moja tu kubwa ya sekta ya elimu. Mpaka mmesema taarifa zimetolewa na halmashauri kwa maana ya mkurugenzi, ngazi ya mkoa umetoa taarifa, na mimi nisingependa kurudia taarifa ambazo zimekwisha tolewa. Hoja yangu mbele yenu ni kwamba tunayo kazi ya kufanya. Wala hatukuja hapa kugombana wala kushikana mashati. Tumekuja hapa, taarifa zimetolewa kwa takwimu ili kila mtu ajue shimo tulilomo. Sio kwa sababu ya kunyoosheana vidole. Kila mtu ajue yaani undani au ukubwa wa changamoto tulio nayo. Ukijua ukubwa wa changamoto yako, unajua kiasi cha nguvu unazohitaji kukabiliana na hiyo changamoto. Ndio hoja na ndio hoja ya kuhuisha takwimu zote ambazo zimetolewa hapa. Takwimu imetolewa hapa, hapa nifanye tu ya kutokujua kusoma na kuandika kwa vijana wetu. Katika wanafunzi 19,173 kwa mkoa wa Mtwara, 3,900 wanatoka Tandahimba. Ni kama 20% ukienda katika takwimu zile. Sasa tunasema haya tena kwa maana ile walimu wakuu wako hapa na wadau wengine wa elimu wako hapa, wajue, tujue ni kwa sababu gani tatizo hili ni kubwa kwetu. Nimesema kwenye ufaulu wa kidato cha 4 kama mkoa hatufanyi vizuri. Tuna 72% ya vijana wanafeli kama mkoa. 60% division 0, I mean division 4, 12% division 0. Ukienda Tandahimba majina yao yanakwenda juu kidogo. Wako karibia 78% kwa sababu kuna 63 division 0 na division 4. Division 4 wanafika 63. Kati wastani wa kimkoa ni 60%. Kwa tunasema tena haya kwa maana hiyo hiyo ya kutaka kila mtu afeel changamoto tulio nayo. Swala la mdondoko limesemwa hapa. Mwaka jana 2021 mdondoko kwa kidato cha 4 ilikuwa ni 29.5%. Lakini ya Tandahimba peke yake imesemwa unaangalia kwenye 40%. Lakini average ya mkoa 29.5%. Tunataka tuone tuna changamoto kama mkoa, tuna changamoto kama halmashauri. Na sisi ndio tumepewa dhamana ya kusimamia sekta hii ya elimu na kama viongozi na sekta nyingine zote. Kwa kikao hiki kwanza ni kikao cha kutiana nguvu. Naeleweka vizuri? Kikao cha kuanza upya ni kikao cha kupata matokeo. Na mimi kama mkuu wenu mkoa naamini sisi tukiwekeza kwa tija na nguvu zetu tunaweza kupata matokeo tunayostahili kama wanamtwara, na wilaya ya Tandahimba ikiwa sehemu ya mkoa wa Mtwara.
Kwa kikao hiki kimekuja na maazimio katika ngazi ya mkoa, nafurahi kuona yamehuishwa katika ngazi ya wilaya au halmashauri, na hoja yangu kwamba kuwa na maazimio, na ndio nimekuja mwenyewe, kuwa na maazimio ni jambo moja, kutekeleza yale maazimio kwa tija na weledi wale juu ni jambo la pili. Na hapo ndipo nisimama hoja yangu. Mimi nimekuja hapa kutaka tukatekeleze yale maazimio kwa tija na msukumo mkubwa ili tupate matokeo tunayo stahili. Kama tumekuja na vitendea kazi vile vipo kwa maana kutaka kusaidia, lakini mimi naamini hatuhitaji hata vitendea kazi sana. Tunahitaji ile commitment na dhamira ndio ituongoze. Sababu kama mwalimu unaweza ukafundisha mpaka saa 10 kwa sababu muda wangu wa kazi umekwisha. Na mimi siwezi kufunga pingu uende kufundisha au saa 12 au saa 2 au ukafanya maandalizi. Ili kwa dhamira yako na commitment ya kutaka kuona mapinduzi, unaweza ukajitoa ukakesha ili uwe tayari kuandaa vijana wengi katika kuwezekana wapate matokeo yanayostahili. Kwa hiyo tunaiona kama checklist, lakini kimsingi hoja yetu kama wanamtwara ni kutaka hiyo commitment na dhamira kutoka moyoni mwetu kwamba sisi kwa umoja wetu tunaweza kufanya mabadiliko. Na ndio wito ambao nimekuja hapa kuwatakieni na kuwaombeni. Tunao uwezo wa kufanya mapinduzi. Mimi naita mapinduzi. Sitaki kuona mwanamtwara anapotea. That's my wish. Sitaki kuona kijana wa Mtwara anapotea. Imesemwa hapa, ukianzia wanaoanza darasa la kwanza, kwa siku hizi elimu ni elimu bila malipo, na elimu ya msingi ndio basic education naita. Kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa itakuwa ni tija na fahari kuona wewe kama mwalimu wa shule, mwalimu mkuu wa shule, mwalimu mkuu pale shuleni, vijana wako wafaulu hata kwa 100%. Sasa hivi wastani wa ufaulu kitaifa average ni 82%. Maana 82% vijana wanakwenda watakuwa waende sekondari sababu wamefaulu. Sisi tunaongelea bado kwenye asilimia nafikiri 75 mwaka wa mwisho. Tuko chini tena ya average ya taifa. Ukienda mikoa inayofanya vizuri, nimesema average ya taifa 72%. Mikoa inayofanya vizuri average yake kwenye around 90. Kwa shinda shangaa kesho watu wakagonga 100. Yaani kuna mkoa watu 100% kama ishafika 92 93. They can work on 38%. Kwa huko uwezekano mkoa ukafundisha kwa 100%. Wakitaka kutusingizia watusingizie kutokea juu, sio kutokea chini. Ndio wataka kusingizia, tunataka tufanye vizuri na wenyewe watusome katika hizo shule. Kwa maana ya mipango ya muda mrefu, tuna mipango mingi na ishara Mungu atatusaidia tutekeleze. Tunahakikisha tunataka kwamba tujenge mabweni kwenye shule zetu. Shule nyingi ambazo ziko sasa tujenge mabweni, ni mipango ya muda mrefu, tujenga bweni kesho. Tuna mpango wa kuwa na shule maalum za wilaya moja moja au halmashauri moja na shule maalum ya mkoa ndani ya uwezo wetu wa ndani wa kimkoa. Haya yanakuja katika mipango ya muda wa kati na muda mrefu. Ni katika mpango unaoanza immediate, ni mpango wa kupindua meza kama ilivyoita Tandahimba hapa, kupata matokeo tunastahili kuanzia sasa, na mimi naamini inshallah inawezekana kila mtu akitimiza wajibu wake. Nimeongea sana kwenye elimu, sababu naamini, labda nimalizie, ukombozi wa kila Mtanzania upo kwenye elimu, na dunia wanasema, kwa vitabu vyote vya dini vinasema elimu ndio msingi wa kila jambo. Wote tusinge huko ndani ya humu kama hatukwenda shule. Nani alikaa yuko ndani humu kwamba yeye alidrop, yani alidrop, aliacha shule? Hata kama kuna wakati uliteleza kwenye masomo bado ulirudi darasani ukajiendeleza. Ndio maana wengi tuko hapa. Kwa kama sisi tulifikia hatua hii, ni muhimu tukabeba wengine nao wakapanda. Jeshini wanasemaga, if you cannot make a general, make others to be general. Inawezekana uko chini, umefika pale ukomo, lakini itakuwa ni heshima na tija kubwa kama utanyanyua wengine kupitia wewe. Mambo mawili tunataka tufanye kwa ajili ya kusaidia kupata matokeo. La kwanza, ile mitihani ya majaribio ambayo tulikuwa tunaifanya na sasa hivi tunagharamia katika ngazi za shule au halmashauri, tunataka iwe coordinated kwa maana ya uchapishaji wake, kwa maana ya darasa la pili, la nne, la saba, form 2 na kidato cha 4. Uchapishaji utafanywa kwa pamoja na utasambazwa kwenye maeneo yenu ya utendaji kwa ajili ya kusimamia itifaki nyingine za mitihani. Lakini hilo haliondoi taratibu nyingine ndani ya kata, ndani ya shule ya kuongeza mitihani ya majaribio.
Kwa maana ya zile gharama za msingi kubwa zile kubwa za mitihani ya majaribio zitabebwa na ngazi ya mkoa. Hilo nishalisema hapo kwa maana ya kuhuisha. Lingine muhimu ni swala zima la motisha. Tumesema tutatoa motisha, fimu nimeshasikia, nisingependa kurudia, lakini naendelea kuongeza nguvu mwaka huu sababu tumejipanga kidogo, nafikiri hazitapungua milioni 200 kwenye motisha ya walimu watakao au categories mbalimbali zitawateua kama ndio watu wetu ambao wamefanya vizuri. Lakini kwa maana ya mwakani, mwaka unaokuja, nataka tuongeze fungu kwa ajili ya walimu shule na taasisi nyingine na viongozi mbalimbali ambao watasaidia katika sekta ajenda hii ya elimu kama mkoa wa Mtwara kufanya vizuri. Kwa hiyo anasema shule itakayofuta zero mwaka huu tumeshasema milioni 5 itapata. Mwalimu bora wa historia angalau kama anarusha bezi basi tutamzadia pikipiki. Pikipiki kasaidia kwa kazi nyumbani na watu wengine. Kwa tunaandaa hizo zawadi, nafikiri kama mwezi wa 3 huu atatuongoza RIO kwenye swala hili kupanga tarehe ya wiki au siku ile kubwa ya elimu ya kimkoa. Lakini hoja kubwa ni kutaka kufikiria kuja na mageuzi ya akilini na moyoni ya kutaka kusema matokeo haya ya chini imefika mwisho, na mimi naamini inawezekana.